East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.
Yes, ni aje? I hope utakuwa uko poa sana. Hii ni wiki nyingine kabisa tunakutana hapa hapa Tingani kupitia EATV. Show hewani ni Copa Coca-Cola 2017. Na wiki hii bwana, show kali bado iko Mwanza, The Rock City. Inaendelea kupasua miamba tu na kukutana na vipaji mbalimbali vya soka. Na mimi nakwambia haujakosea. Hii ni Copa Coca-Cola 2017 kwa sababu wenyewe wamejiandaa, yani wamejipanga ile kinoma noma, na vijana kutoka Rock City wakaipokea kwa kusema
Copa Coca-Cola.
yes, karibu sana. Mpango mzima. Yes, nilikuambia kwamba haujakosea kwa sababu mpango mzima umekusogezea kijana mdogo huyu hapa mwenye uwezo mkubwa sana uwanjani, lakini pia mwenye heshima hadi jinsi ya kuweza kujibu maswali. Na mimi bila kuzuga tukaanza kinamna hii ndani ya mpango mzima.
Nazareth on the beat.
Niambie jina lako kamili na position yako uwanjani.
Nazareth on the beat.
Kwa jina naitwa Haisa Musa, natokea Igoma, nasoma shule ya sekondari Shamaliwa. Pia nacheza timu ya shule nafasi ya midfielder. Na pia sio hivyo tu nacheza timu ya shule, pia nachezea academic ya Mash wilaya ya Nyamagana.
Ah, okay, we ni noma. Niambie namba gani nyingine ambayo unaimudu ukiwa uwanjani.
Nazareth on the beat.
Namba nyingine nikitoa midfield, namba ambayo naweza nikacheza kidogo ni namba 10, maana naweza nikarudi nikachukua mipira na nikacheza pasi zile za kuattack na pasi za mwisho na tunaweza kushinda.
Mchezaji yupi unampenda, anavaa jezi namba ngapi na anatokea nchi gani?
Mchezaji ninayempenda ni nchi ya nje ambaye ni mchezaji wa Barcelona, ni anaitwa Iniesta. Iniesta nampenda kwa sababu vile anavyocheza zile pasi zake za mwisho na jinsi anavyoattack kufanya mashambulizi. Iniesta ni anacheza namba 8, ni anatokea nchi ya Hispania, anavaa jezi namba 8.
Na ndani je?
Mchezaji wa Tanzania, mchezaji anayenivutia kidogo sana nikiangalia kama nanilii timu ya Simba, mchezaji mmoja anayenivutia ni Mkude, anacheza pale katikati midfielder.
Kitu gani hasa ambacho kinakuvutia kwa mchezaji huyo?
Inanivutia vile ukabaji wake, uataki wake na uharaka wake wa kucheza pasi haraka na kushinda.
Au wewe shabiki wa Msimbazi?
Hapana, sishabikii Simba, lakini nimempenda tu yule mchezaji jinsi anavyocheza.
Sasa timu gani unashabikia hapa Tanzania?
Hamna, sina timu yote hapa nayoshabikia Tanzania.
Ah, yani hata Toto Africa.
Hamna, kuna ule ushabiki kama hivi fulani, unaweza tu kusema ngoja nikaangalie jinsi wanavyocheza. Unaenda unaangalia wanamaliza mechi poa, fresh, inatosha.
Nazareth on the beat.
Yaani sijaona kama yani wanaweza yani wakanidhilisha nikashabikia mpira wa Bongo, maana hauendelei.
Katika soka, yani pale ulipoanza kucheza nini, unajidai kwa kitu gani hasa?
Ni mafanikio yangu, nilikuwa siku moja nilikuwa katika shule ya msingi Igoma nikiwa nikifanya mazoezi. Katika shule ya msingi Igoma pale waga kuna makocha fulani tunafanya mazoezi. Sasa wakapita hivi mabro hivi wachache tu wakawa wametushtua pale madogo. Kesho CCM Kirumba pale kutakuwa na trial ya Azam. Na pia hilo sikulijali, nikaenda nyumbani nikamweleza mzazi, akawa kanielewa, asubuhi akanipa nauli nikaweza kwenda. Nilipokwenda nikafanya trial ya kwanza, Mungu akasaidia nikawa nimechaguliwa. Nikafanya tena trial ya pili, Mungu akawa amesaidia nimechaguliwa. Na nilivyochaguliwa pale tuliambiwa tutapigiwa simu kwenda uwanja wa Azam Chamazi kwenda kufanya tena majaribio. Tulienda kule tulifanya majaribio, ila kuna majaribio mawili sikufanya.
Nilichezewa alafu nikawa nimeumia enka, mguu ukawa umevimba. Baada ya kuchezewa enka pale nikapelekwa chumba cha madokta mle, nikaanza kutibiwa, nikawekwa kwenye mabarafu, mguu ukawa afadhali, lakini haukuwa afadhali yani kivile, yani siwezi hata kutembea. Nikawa niko kitandani. Tumekaa siku mbili tatu, ndo akawa wamesema hivyo tuweze kurudi majumbani ili wafanye utaratibu wa kutuita tena kwenda kuanzishwa pale timu ya under 15 na under 17. Nashukuru sana, nilifika pale kidogo mafanikio niliyaona kidogo kwa kiwango changu alichonifundisha hapa kocha Amadi hapa Mashi wilaya Nyamagana.
Nazareth on the beat. Nazareth on the beat.
Mimi kama mimi nisingependa kuchezea hapa nchi ya Tanzania, ningependa nicheze mbali sana, hata nchi za nje, sababu yani sijaona kama yani wanaweza yani wakanidhilisha nikashabikia mpira wa Bongo, maana hauendelei.
Sasa kama ulifanya trial Azam, kwa nini huna mawazo ya kucheza ndani ya nchi?
Na mawazo ya kucheza Azam pale tu watakaponipigia simu na kuniambia tunakuhitaji katika akademiki yetu ya Azam Complex, na nitaweza kwenda kwa haraka zaidi. Napenda sana kucheza mpira na sina fani yoyote, pia na kusoma, nasoma vizuri huku nacheza mpira.
Sawa, hiyo ndio ajira yake yeye Haisa, naizungumzia soka na anaamini siku moja itamtoa.
Udhaifu wangu mimi, kuna muda fulani nakuwa sikabi, na pia kocha atakuwa nje na ataweza kunihimiza, na ule ujinga ataupoteza wa kuacha kukaba, na nitaendelea kukaba, kuwa na ushirikiano na wenzangu.
Unafikiri unaweza ukafanikiwa kama ilivyokuwa kwa Mbwana Samatta kwa sababu alipitia Copa Coca-Cola?
Nazareth on the beat.
Ni kama nikishiriki katika UMISETA wa Copa Coca-Cola nitaperform vizuri japo nikipata nafasi ya kucheza. Na pia natamani nifike pale ambapo alipofika Mbwana Samatta, lakini niwe zaidi yake. Nahitaji japo mpaka sasa hivi bado vifaa vyangu vya michezo hivyo hivyo napata hivyo hivyo, mama anamwambia ananunulia, ila nahitaji nije nimfanyie kitu cha ajabu ambacho hatakuja kuamini yeye, maana soka ndo mpango mzima.
I say, mimi nasema hadi hapo tufanye mpango mzima imekamilika.
Jury.
Yo, Copa Challenge, you know, hapa madogo wamefungana kitambaa. Anachotakiwa kufanya ni kusafa kwa kutafuta mpira. Kwa hiyo hapo ni sauti ya mpira. Ikipigwa pasi ajue mpira unatoka wapi, unaelekea wapi na umetulizwa wapi. Maana yake ni kwamba hisia ya sauti asikie kwamba hiyo pasi imeenda kwa nani, imetoka wapi, ili aweze kuupata huo mpira. Tuanze kwenye Copa Challenge sasa hii hapa tuwaone madogo, je, wanaweza?
Kwangu. Huyo hapa kwangu. Huyo hapa. Huyo hapa. Kwa pela. Huyo hapa. Kwa pela.
Copa Quiz. Yeah, swali langu wiki hii bwana ni rahisi sana. Hata wewe ambaye unatazama Tinga sasa hivi unaweza ukalijibu, na liko hivi tu. Nataka unitajie jina la mchezaji aliyewahi kupita katika mashindano ya Copa Coca-Cola na akacheza timu mbalimbali hapa Tanzania, ila kwa sasa anachezea nje ya nchi. Sikutajii timu gani ambayo anachezea nje ya nchi, ila hiyo nchi ni Ubelgiji. Je, huyo ni mchezaji gani?
Kichuya. Kichuya.
Ah, umekosa, eti Kichuya huyo. Ah, mwingine naona mikono iko juu. Alinyosha mkono.
Mbwana Samatta.
Amepata, amekosa? Aya, mpe huyu hapo kashinda, mpe t-shirt yake na Coca-Cola yake. Nitambulishe kwanza.
Kwa jina naitwa Hadija Sospeter, ndoka katika shule ya Nyamagana Sekondari, mkoa wa Mwanza.
Ah, yani kama vile mlikuwa mnatajiana tajiana hivi. Okay, jibu lako liko fresh. Yes, jibu ni Mbwana Samatta. Alichezea Simba Sports Club ya Tanzania na pia TP Mazembe ya DRC Congo, na ndiyo akaja akasajiliwa KRC Genk ya Ubelgiji. Yes, Copa Coca-Cola tunasema soka ndio mpango mzima, na kama ndio mpango mzima basi kamera yetu bwana ya Copa Coca-Cola ikakutana na vijana hawa hapa kutoka hapa hapa ndani ya Mwanza Rock City. Washikaji wenyewe ni hawa hapo watatu wakiwa na rola zao nini, yani vile viatu vya matairi, wakiwa wanafanya michakato yao hapo uwanjani, na wakawa wanataka kuonyesha watu kwamba na wao pia wanaweza zaidi ya soka. Na hivi ndivyo ambavyo wao wanataka watuonyeshe ule uwezo wao zaidi ya soka hapa hapa kupitia Copa Coca-Cola ndani ya Rock City Mwanza, na huu ni uwanja wa CCM Kirumba. Let's go! Ah, huyo jamaa kuja kuinyakua chupa huyo nyaku. Sha! Huyo mwingine naye anachukua chupa huyo ra.
Redneck.
Anafungua koka yake pale kwa mbwembwe kabisa nini, pap, anapiga pafu moja, ameonja msisimko kinamna hiyo. Sha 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 sha. Umeona anachokifanya eh? Don't try this at home. Yaani wanatuambia usijaribu ukiwa nyumbani. Hata wewe ambaye uko home sasa hivi usijaribu mchezo huu. Hawa po watatu wamejipanga wenyewe, wanataka chukua hiyo koka hapo mbele. Haya, 1 2 3 wao. E bwana, tukutane wiki ijayo kupitia hapa hapa EATV ndani ya Copa Coca-Cola. Tunasema Copa Coca-Cola 2017, soka ndiyo mpango mzima.
East Africa Television and East Africa Radio, proud media partners, Copa Coca-Cola 2017.